Lakini tuwakumbushe tu ya kwamba yale yote yaliyopita na wao vile vile wanapaswa kuachana nayo. Wasiingie uwanjani wakijihisi wakosefu, wasiingie uwanjani wakiwa na unyonge ya kwamba tumewapelekea matatizo watu. Waingie uwanjani kifua mbele, waende wakaipambanie Simba Sports Club. Sisi tuna imani na wao kwamba wana uwezo wa kufanya makubwa na wameshathibitisha kwamba wana uwezo wa kufanya makubwa. Tarehe 25 waende wakaendeleze hayo makubwa. Yaliyotokea huko nyuma tunahesabu kama ni kuteleza na sio kuanguka. Tuamke sasa, waamke sasa, waende wakaipiganie Simba Sports Club. Na lazima watambue ya kwamba kejeli zote ambazo Simba tunazipata mitaani hivi sasa zimesababishwa na wao. Kwa hiyo wao wanayo kazi kubwa ya kutufutia hizi kejeli, na namna ya kuzifuta ni wao kufanya vizuri katika mchezo unaofuata. Wakapambane wanavyoweza kupambana, wakapigane wanavyoweza kupigana, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya, na tukipata matokeo mazuri katika mchezo huo utapunguza machungu makubwa ambayo wanasimba wanapitia hivi sasa, na tutapunguza sehemu kubwa ya kejeli ambazo tunapitia hivi sasa. Kwa lazima watambue ya kwamba wanayo dhima. Hii shida inayotokea hivi sasa imesababishwa na wao, na wao ndio wanaweza wakaiondoa hii shida kwa kufanya vizuri tarehe 25. Na sisi hatuna mashaka na ubora wao, wana uwezo mkubwa wa kufanya vizuri. Waende wakapambane, wakaipambanie Simba, wakaipiganie Simba, wakawapiganie mashabiki wa Simba. Waone ni kwa namna gani mashabiki wa Simba wanaumia na kuteseka, na kwa mantiki hiyo basi wao ndio wafariji wakuu. Na mimi niwaambie kitu kimoja, wachezaji wanapokuja uwanjani tarehe 25, wakifika uwanjani, kabla ya kuingia ndani, wafungue vioo vya gari, wachungulie nje, waone mstari wa foleni ulivyokuwa mrefu. Mtu amesimama kuanzia saa 5 mpaka saa 8 hajaingia uwanjani, amekaa muda mrefu. Sababu ni moja tu, anakwenda kuiona Simba. Kwa hiyo waonee huruma wale watu wote ambao wanapambana kuipigania Simba, wawafikirie wale watu ambao wanatoka mbali mikoani kuja kuiona Simba, waende wakapambane kweli kweli tarehe 25, Simba irejeshe heshima yake. Kwa hiyo ni muhimu wachezaji wetu wakatambua ya kwamba pale hawachezi tu kwa sababu yao, wanacheza kwa sababu ya Simba Sports Club ambayo imetapakaa dunia nzima. Pale wanawakilisha wana Simba wote duniani, na sisi mashabiki tunatimiza wajibu wetu ipasavyo ya kuja uwanjani, na wao wakatimize wajibu wao ipasavyo wa kutupa furaha siku ya mchezo huo, na tunaamini ya kwamba wana uwezo huo wa kufanya vizuri. Waende wakatupiganie, warejeshe confidence yetu mashabiki wa Simba, warejeshe imani na matumaini yetu mashabiki wa Simba, warejeshe hali yetu ambayo tumekuwa nayo siku zote, hali ya kutamba na kuringa mitaani. Waende wakafanya hivyo. Haitopunguza machungu, lakini itakwenda kuanzisha mwanzo mpya wa mashabiki wa Simba. Tunawaambia hivyo kwa niaba ya mgeni rasmi. Mgeni rasmi wa mchezo huo anawaambia wachezaji wa Simba waende wakaifie Simba siku hiyo. Tukiwa tunaelekea ukingoni, ndugu zanguni, tuhitimishe kwa kusema tu ya kwamba mechi hii tunahitaji mashabiki wengi, na unapohitaji mashabiki wengi lazima utumie nguvu kubwa kuwaita na kuwashawishi mashabiki wengi, hasa kwenye nyakati kama hizi ambazo watu wako very down, yani watu hawako sawa, watu wamemind. Kwa hiyo lazima ufanye kazi ya ziada ya kuwashawishi na kuwarejeshea matumaini yao, twende uwanjani. Tunataka kuwadhihirishia watu kwamba liwalo na liwe, sisi tupo na Simba yetu. Kwa hiyo tarehe 25 nataka Benjamin Mkapa ikajae, alafu watu waulizane, hawa ndio ambao wiki moja nyuma walikuwa wanalalamika. La mwisho ni kuhusiana na jezi maalum kuelekea katika mashindano haya. Nyote mnafahamu mara kadhaa tumekuwa na huo utamaduni na utaratibu. Tunapoelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika tunakuwa na mtoko maalum.
Kuelekea katika mashindano haya. Lakini vile vile kama haitoshi, mdhamini wetu mkuu ambaye tunamtumia katika ligi kuu na mashindano mengine mbalimbali, kwa sababu za kikanuni huwa hatuwezi kumtumia katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na miaka yote mitano ambayo tumekuwa na ushiriki katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, tumekuwa tukitumia Visit Tanzania ikiwa ni ishara ya kuunga mkono juhudi ya serikali kwenye kusupport utalii wa Tanzania. Kwa hiyo taarifa rasmi ya kwamba safari hii kwenye Champions League tunaingiaje itatoka muda wowote kuanzia Jumatatu ya wiki ijayo, pamoja na taarifa kuhusiana na jezi mpya ambayo tutaijivunia kweli kweli. Na hatuoni noma kusema kwamba tuzo hii tunajivunia kwa sababu ni tuzo ya kwanza inapatikana Afrika Mashariki na Kati, lakini kama haitoshi ni kazi kubwa ambayo tumeifanya ya kutengeneza aina ya mashabiki ambao tuko nao. Hawa ni mashabiki ambao wanakwenda uwanjani kwa viingilio vyao, ni mashabiki ambao wananunua tiketi kwa fedha zao, sio mashabiki wa sandakalawe na wala sio mashabiki wa fungulia mbwa. Ni mashabiki ambao wanaingia mfukoni kwa fedha zao, wananunua tiketi zao, wanakuja uwanjani. Kwa hiyo tuzo hii waliopata, sisi kama Simba Sports Club tunajivunia kuona kwamba tunao watu. Na timu ya mpira wa miguu mtaji wake namba moja ni mashabiki, na Simba tunao huo mtaji wa mashabiki. Kwa hiyo tunajivunia kwa kupata tuzo hii, na madhali tuzo hii ni ya mashabiki wa Simba. Tuzo hii itapita katika matawi mbalimbali jijini Dar es Salaam na maeneo yote ambayo Simba itakuwa inaelekea kucheza mechi, kuipeleka katika matawi hayo ama makundi hayo ambayo ni makundi ya wanasimba. Tuzo hii ni ya kwao, kwa hiyo haitakaa makao makuu ya Simba, bali tuzo hii itaenda katika matawi ya wanasimba, na tutakuwa na tuzo mfanano wa design kama hii ambayo inatengenezwa, ambayo tutakuwa tukiipeleka katika tawi na kuiacha hapo hapo, ili kila tawi wakae nayo hii kama kumbukumbu ya kwamba wao ni mashabiki bora barani Afrika. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo ziara ya kuipeleka tuzo katika matawi mbalimbali jijini Dar es Salaam na maeneo yote ambayo Simba itaenda, tunakwenda na tuzo hii kwa ajili ya kuwapelekea wenye tuzo yao.